Unaachiwa wewe kama mshindi, utafute kiatu wapi, uvae nini, hata kwenda ile tu kwenda kwenye mashindano. Mimi niliazimwa nguo sana, sikuwa na nguo ambayo babangu aliweza kununua, nilisaidiwa na watu. So I'm here kurudisha fadhila kwamba kwa mara ya kwanza yale mavazi ambayo ya mashindano, kuanzia vazi la national costume, evening dress na hiyo resort wear, kwa sababu this time hatuna swimsuit, tunavaa resort wear. Na kuna Empower Beyond scene ya kuna shughuli. Hayo mavazi yote ukija kambini ukaruhusiwa kuingia kwenye hiyo top 15 mtapewa bure. Hapo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa hiyo, kwa sababu nimesikia watu wengi wanasema urembo ni gharama, huwezi kuja kwenye mashindano haya kama wewe utoke kwenye familia yenye hela. Mimi nitoka kwenye familia ambayo ni maskini sana, duni, ila nilisaidiwa. Nakumbuka nimekwenda kwenye Miss Tanzania, nilikuwa na nguo hizi tatu, suruali yangu ya kaki kama, kwa sababu mimi I was a tomboy, suruali yangu ilikuwa ya kaki ile kama unajua za what you call this, a combat green, little singlet like that. That was my second one. Of course na nguo za ndani, kiatu, I have only two pairs of shoes. Yani mimi nimeingia pale na kimfuko tu kama handbag. Mnanielewa? Kuna watu walinisaidia. Irene Kiwia alipo, Madam Rita walinisaidia. I'm here to also return that favor kwenu kwamba ile sehemu mtaleta nguo zenu tu, lakini ile vazi la kuvaa siku ya mashindano tutawapa, na vazi la sijui zile nguo ambazo za mashindano tutawapa pale. Wewe leta nguo ambazo zitakushindia. Na pia ukimaliza mashindano pale ndo panakuwa na shida sana. Nilisaidiwa pia, mimi babangu hakuweza kabisa kununulia hivyo vitu. Nilisaidiwa na watu na nilikwenda na Mustafa Hassan Ali walinitengenezea nguo, Hadija Mwanamboka walinitengenezea nguo. Kwa hiyo nafikiri hii itasaidia nyinyi kuona it's good to do something, kwa sababu you never know mtu gani atakusaidia baadaye. Labda leo mkipata hiyo nafasi na nyinyi mtaweza kumsaidia mwingine. I believe on kumsaidia mtu kwa sababu huwezi kujua leo Madam Rita hakuweza kujua labda nitaweza kafika hapa, au Irene kwa kunipa tu ile nguo ilikuwa sasa hata labda sio hivyo, kwa kunipa ile nguo, look where I am today. Nilipata nini? Ile confidence, nikaenda nikashindana. I was among top, kama mlikuwa hamjaifuatilia zaidi Miss Universe, Miss Tanzania yetu sisi ilikuwa was mimi na Akpan Darego. Sorry naongea sana, lakini nataka narudishe tu nyuma. Tulikuwa na nafasi kubwa sana Tanzania mwaka ule. Kwa hiyo nilipewa mimi nguvu na watu. I want to empower you through that. Ukiwa unaondoka hapa kwenye hiyo nini mashindano ile siku, you feel good. Ukiwa unatembea pa you feel proud of yourself. Na muomba sana Mungu anisaidie kwa hilo.